Malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza fanya hivyo kwa kuweza kukuwa mtu wa kujitolea tu, ambapo namna hiyo unatuma mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha chapaa, ambapo kwenye bao la asubuhi, wacha leo nikakupatie nguzo tano zinazobeba nguvu ya kipaji chako. Nguzo tano zinazobeba nguvu ya kipaji chako. Kuna watu ambao Mungu amewabariki sana, ni wachoraji wazuri sana ya. Kuna watu ambao Mungu amewabariki ni wachezaji kandanda wazuri sana ya, lakini hawakuwahi toka karibu katika kijiji chao kwa sababu walikosa exposure, walikosa ule mkakati wa kujialign ya. Yani walikosa, ndio walikuwa ni wazuri kwa kucheza mpira, lakini hawakupata nafasi. Ndio maana kwambia nguzo tano zinazobeba nguvu ya kipaji chako. Kuna vitu ambavyo lazima uweze kuvizingatia. Ndio uko na kipaji, lakini hauwezi sema kwamba hicho kipaji utaendelea kukikuza ukiwa umejikalisha tu kwenye eneo ambalo hautakikani kuwa. Ndio samaki ukimtoa baharini umweke nchi kavu umemmaliza, mrejeshe baharini ndio utajua. Yaani mamba mtoe baharini mlete kwenye nchi kavu utamtesa, lakini akikuvuruta kupeleka baharini utapata tabu sana. Kitu cha kwanza ni kwamba jua kipaji chako kimebeba thamani ipi. Hicho kipaji ulichonacho kimebeba thamani ipi? Ndio kitu cha muhimu sana. Kitu cha pili ni kwamba kipaji chako kinalindwa namna gani? Yaani usiwache kipaji, lazima kipaji kinalindwa. Kinalindwa. Kipaji kinalindwa, sio mchezo. Kipaji kinalindwa, ya? Kipaji kinalindwa, ha? Kipaji kinalindwa jamani. Kipaji kinalindwa. Usifikirie kwamba kipaji kitakaa tu namna hiyo. Kipaji kinalindwa. Your talent lazima kiweze kuwa inalindwa, inakuwa safeguard. Kitu cha tano kwamba kipaji chako ni kwa ajili ya watu wapi? Yaani wewe umeitwa kwa sababu ya makusudi ya watu gani? Hiyo kipaji chako ukiwa mchoraji sasa lazima ujue umejiweka kwenye eneo la wale ambao una, ndio kipaji namba 4 ni kwamba chako kinajitofautishaje? Yaani kipaji chako kinajitofautishaje? Kuna watangazaji wengi sana, kuna watu wengi sana ambao ni watangazaji, kuna mashirika mengi ya runinga, ya redio, lakini lazima utaona tu Radio Fortune Africa na utofauti wake, utajua kwamba tumekuja kwa sababu ya hiki na hiki na kile. We are here to impact you, to empower and to inspire you. Ya, na hicho yani utaangalia tu, utatapima. Kipaji chako lazima kiweze kuwa na utofauti. Ya, kipaji chako kimeambatana na hatari ipi? Lazima uweze kujua tena hatari. Yani lazima utakumbana na mamba kwenye safari yako ya kipaji chako. Usifikirie kwamba utauteka mji ukiwa tu ati utaupata umekaa. Kuna watu ambao wameukalia na lazima uweze kuuteka, na uweze kuuteka tu wakiwa wamezubaa, watapigana na wewe kwenye vita na miereka. Katika siku ya leo, wacha nikazungumzia swala la pili, ili kwamba kipaji chako kinalindwa namna gani? Kipaji chako kinalindwa namna gani? Kila kipaji lazima kilindwe, msikilizaji, ili kiweze kuwa na ufanisi na kitoe matokeo makubwa na pia kiishi kwa muda mrefu. Lazima kiweze kulindwa, kilindwe ili kiweze kuwa na ufanisi. Kipaji lazima kilindwe na kiweze kuwa na ufanisi ili kitoe matokeo makubwa na pia kiishi kwa muda mrefu zaidi. Kama unataka kufanikiwa kukifanya kipaji chako kizalishe thamani ya kifedha, na lazima ujue mambo yanayohitajika kufanyika ili kukulinda, ili kiweze kulindwa. Kuna watu ambao waliwahi kuibuka wakiwa na vipaji vikubwa sana, ila hawakuweza kudumu kwa muda mrefu kwa sababu walishindwa kuvilinda vipaji vyao. Walishindwa kabisa kuvilinda vipaji vyao na vikawasababishia hali ya kutokwenda kwa muda mrefu. Ukiwa na kipaji ila ukashindwa kukilinda, basi kinaweza kisikupe faida ama kikakupa faida ya muda mfupi sana. Ya, kinaweza kukupatia faida ya muda mfupi sana. Kwenye kulinda kipaji chako ni lazima ujue kuhusu ile vitu ambavyo kwa kizungu tunasema kwamba do's and don'ts. Yaani vile vitu vya do's na vile vitu vya ambapo ni vya don'ts. Mambo yanayopaswa kuyafanya na yale yanayopaswa yasiyopaswa kufanywa. Ndio vitu ambavyo unasikia kwamba unasikia wasema there are do's and don'ts. What are your do's? What are your don'ts? Ya, ukisikia namna hiyo mambo yanayopaswa kufanya na yasiyopaswa kufanywa, ya, vipo katika mkumbo huo kwamba Kubeba kipaji chako na kukifanya kilete matunda hakuna tofauti kabisa na mama ambaye ni mjamzito. Kuna masharti anatakiwa ayafuate, sio kwa sababu yake yeye, ila kwa sababu ya usalama wa mtoto aliyembeba. Kuna mambo lazima ujizuie kuyafanya na mengine ujilazimishe kuyafanya ili kukifanya kipaji chako kidumu na kilete matokeo. Ukiwa na kipaji na ukaishi maisha yasiyo na nidhamu, uwe na uhakika kipaji chako hakitaleta matokeo. Yeah, discipline very important. Kitalete matokeo kidogo tu, ama kitalete matokeo kidogo sana, au kitakaa katika ile hatua kwamba hakitalete matokeo kabisa completely kwa muda mrefu. Yeah, ndio vitu ambavyo lazima uweze kuvizingatia. Na ninajua kwamba kwenye bao la asubuhi, ukiwa mtu ambaye utazingatia nidhamu na kufanya vitu sahihi, basi ni swala la muda. Wewe ni mtu ambaye ni the next millionaire. Wewe ni mtu ambaye unasimama kwenye mstari wa wanaoelekea kushinda, kwa sababu hayo mambo ambayo tunayaweka wazi kukueleza, ukiyazingatia tu kidogo tu, wewe ni mtu ambaye nakuona ukielekea katika hatima yako, na hiyo ndio itakuwa Kanani yako, na hiyo ndio sehemu ya bao la.